Yes, Diamond anashuka kama ambavyo tunaona hapa akapita kwenye red carpet.
Okay.
Wow, yuko na Zuchu pia.
As usual.
Wow, as usual.
Okay, so guys, right now kwenye red carpet tuko na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu.
Mm. Karibu sana.
Ah, umependeza.
Asante.
Zuchu, mambo. Usifanyie hivyo. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Umependeza.
Yaani sikushindi wewe.
Thank you. What? Oh, Diamond, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Uko poa?
Mm.
Karibu sana.
Asante sana.
Okay, Diamond, nadhani hiki kitu nilisema akifika Diamond kitakuwa kitu cha kwanza kabisa kuweza kuuliza.
Mm.
Kweli.
Of course tuko hapo kwa ajili ya kuweza kushuhudia ngoma 18 kutoka kwenye album ya Barnaba, Love Sounds Different.
Mm. Mm.
Lakini pia nauliza jamani, mbona sasa hivi kwenye kila red carpet Diamond yuko na Zuchu? Kila red carpet yuko. Why?
Nafikiri hiyo imeanza tangia tunamtambulisha.
Mm.
Yes.
Okay.
So ni tamaduni kama Masai kuvaa shuka.
Utaratibu lazima uzingatiwe.
Kama Masai kuvaa shuka anakuambia.
Okay, Diamond, watu wengi wamekuwa wanajiuliza na najua utakuwa umekuwa unakutana sana na hizo comments mtandaoni baada ya kuona Barnaba jambo lake kubwa kama hili linafanywa na Wasafi, lakini pia umekuwa naye South Africa, tumeona kwenye birthday ya Tiffah, lakini pia umezunguka naye kwa wasanii tofauti tofauti ukiwa na Barnaba.
Mm. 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 Mm.
Watu wanajiuliza Barnaba amesainiwa WCB, mbona hili jambo Wasafi wamelibeba kwa ukubwa kiasi hiki?
Mm.
Barnaba ni rafiki yangu, ndugu yangu tangia naanza shughuli za muziki before.
Okay. Mm.
Na amekuwa mtu akini inspire, so kama taasisi tuna jukumu la kuhakikisha tunashirikiana na watu mbalimbali kupeleka muziki wetu mbali.
Okay.
Okay.
Sawa. Diamond, moja kati ya watu ambao umeweka nguvu yako kubwa sana. Tunaona umempeleka Barnaba akasaini na Ziki na vitu vingi sana ambavyo umeweza kumfanyia Barnaba kwa ajili ya hii issue yake kubwa sana. Pengine labda unauona wapi mziki wa Barnaba baada ya haya yote kusaini na Ziki na wewe pia kuweka nguvu yako?
Barnaba ni kijana mwenye talent kubwa.
Mm.
Mimi nimejifunza kuimba pia kupitia Barnaba.
Okay.
Apart from that, ameni-inspire sana.
Mm.
Mungu ametukutanisha tangia zamani na sasa hivi wakati mzuri ambapo na connection mbalimbali.
Mm. Mm.
So connection zangu au taasisi ya Wasafi haipo kwa watu ambao wamesainiwa Wasafi tu.
Mm. Mm.
Kwa yoyote ambaye yuko willing kushirikiana na Wasafi katika kupeleka muziki mbali, sisi tuko willing.
Mm. Okay.
Sio mtu Barnaba sio hajasainiwa Wasafi.
Oh.
Okay.
Wasi Wasafi yeye mwenyewe ana shughuli zake, ana record label yake.
Mm. Mm.
Ni mtu tu ambaye tunaheshimiana, ana jambo lake.
Mm.
Sisi kama taasisi ya muziki, taasisi ambayo tumejikita katika mambo ya kimuziki na tuko tayari kushirikiana na mtu yote.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaona kwamba tushirikiane katika ile kufanikisha hii albamu yake na miaka yake 18.
Okay.
Na hii ndo maana halisi ya hii ni yetu sote.
Yes, yes, yes.
Mm. Kabisa.
Zuchu, mimi naanza kwanza tuanze kwenye dress code. Leo tuliambiwa ni black and gold.
Mm.
Why green?
I mean, kwa sababu nilikuwa sipo, nimefika na ndege ya saa 10, so ilikuwa lazima nije kusupport.
Okay.
Kwa nimevaa nilichokuwa nacho. And being different is good.
Okay. Of course umependeza sana.
I mean,
By the way, hongera, tumeona umetoka kufanya show London.
Mm.
Hongera sana I say, sana sana sana. Zuchu, hii sio mara yako ya kwanza au ya pili kukutana na Barnaba.
Mm.
Nakumbuka last time mmekutana kwenye show pamoja wakati unatambulishwa kama balozi.
Mm.
Unamzungumziaje Barnaba, lakini pia unatamani kumwambia kitu gani katika siku yake hii special?
he's very inspiring kusema za kweli. Mi kabla sijatoka, Barnaba alikuwa anaandikia wasichana nyimbo, nasema siku moja na mimi nitakuja kuandikiwa na Barnaba. I feel like yani katika watu ambao wana inspire vijana wengi, wako positive na mziki wao, hawajai kukata tamaa. One of them is him, na nimpongeze, hichi kitu alichofanya leo ni kikubwa sana, na album zimerudi kwa nguvu, kwa inazidi kutu inspire sisi wengine wadogo zake tufuatishe nyayo zake. So congratulations, all the best kwa leo. It's already a successful event, kwa hiyo namtakia kila la heri.
Kuna ngoma 18 kwenye albamu ya Barnaba na tumeambiwa zote ni collaboration.
Mm.
Huenda labda kuna collab ya Zuchu iko humo ndani.
Mm.
Let's wait. Mimi sitaki kuondoa uhuru.
Lakini kwa upande wako unatamani kusikia labda Barnaba akiwa ameshirikiana na msanii gani kwenye hii album?
Mm.
Diamond. Okay, why Diamond?
I feel like two people that I like, so a good combination, yeah.
Okay.
Okay.
Kwa Diamond Platnumz wakati Barnaba anakuletea wa Oh, okay.
Naomba nipe ruksa ya kumpokea.
Oh, mheshimiwa eh? Okay, sawa.
Mheshimiwa amefika, mheshimiwa.
So tunategemea kupokea mheshimiwa hapa kwenye red carpet kwa ajili ya kwenda kushuhudia ngoma 18 kutoka kwenye album ya Barnaba.
Mm. Mm.